Shalom, mtumishi wa Bwana, na kusalimu tena katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Leo nataka nizungumzie kuhusu ndoto. Ndoto ni uhalisia wako wa maisha ya kiroho. Japo kuna watu wengi ambao hawapendi au wamesha kwa wadhembe sana kwenye eneo hilo, na wengine wameshapuuza kwenye maeneo hayo. Lakini nataka nikuambie tunaishi katika falme kuu mbili. Kuna ufalme unaonekana, lakini na ufalme usioonekana. Huu ufalme unaonekana tunao mpaka sasa. Unaamka, unalala, manake ni ufalme huu. Unaweza kugusa, kusikia, kuona pia katika ufalme huu. Lakini ufalme mwingine wa pili si ufalme kama unavyodhani kama hivi. Japo ni ufalme ambao na wenyewe unaona, unagusa, unasikia. Lakini ni ufalme ambao uko katika ulimwengu wa roho. Huwezi kuona bila kuwa rohoni. Kwa lazima uingie rohoni ili kwamba uweze kuona ufalme huo. Asilimia kubwa tunafunuliwa na Mungu kupitia ndoto, maisha yetu ya kila siku, lakini pia na maisha yetu ya baadaye. Lakini asilimia kubwa ya watu wameshindwa kuelewa ile eneo, ndio maana watu wengi wanapigwa. Yes, sikiliza. Na ukitaka kuelewa kwamba ukoje kiroho, empitia, fanya marudio ya ndoto zako unazoziota. Unaota ndoto gani wewe? Unaota unakimbizwa, unaota unachinjwa, unaota unapiga makelele, unazama kwenye maji, unaota unafukiwa, unaota unafanyaje? Ukiona ndoto za namna hiyo, unakula nyama, unakunywa vitu juisi, unakunywa soda. Ukiona ndoto za namna hiyo ni za hatari sana. Unaota unafanya uzinzi wa sherati, unafanya mapenzi. Hizo ndoto ni hatari sana, mtumishi wa Bwana. Hiyo ndoto, ukiota ndoto za namna hiyo, maana yake ni kwamba katika ulimwengu wa roho unashambuliwa sana sana, mtumishi wa Bwana, sana sana, yani sana. Tufanye mawasiliano sasa kwa 0767170771. Lakini unaweza ukaota ndoto uko unahubiri, unaota ndoto uko unapigana unashinda, unaota ndoto uko unafanya vitu vya kimungu. Lakini wakati mwingine kwa maisha yako ya kawaida na uhalisia wa maisha yako ya kila siku na ya baadaye, unaweza ukaota ndoto unakutana na watu kutoka sehemu mbalimbali, watu unapokea wageni, unapokea watu kutoka sehemu mbalimbali. Lakini sikia nikwambie kitu, kila ndoto utakayoiota ambayo ina mafanikio makubwa kwenye maisha yako inakuwa na upinzani mwingi sana, upinzani mwingi mno. Sikiliza mtumishi wa Bwana, ukiota ndoto ya mafanikio yako, adui hapendi uielewe, anaipoteza sana. Sikiliza mtumishi wa Mungu Yusufu aliota ndoto kwenye kitabu kile cha Mwanzo 37:1. Yusufu akaota ndoto akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Unaona hii jambo kwamba ndoto njema huwa zinapingwa sana, adui anazipinga mno. Sikiliza, leo nahitaji nikufungue tu kwamba uwe makini na ndoto na usipuuze kwenye eneo hili. Ukipuuza kwenye hili eneo tayari unaferi sana. Hemu simama sasa, hemu anza kufuatilia nini Mungu anazungumza kwenye ndoto. Lakini kuna kitu adui pia atapenyeza kwenye ndoto, na sio kila ndoto ni za Mungu. Ziko ndoto za mashetani, ziko ndoto za kukatisha tamaa, ziko ndoto za kusimamisha wewe imara. Hemu kuwa makini katika eneo la ndoto. Unaota ndoto gani? Tuwasiliane 076 71 70 71. WhatsApp hewani. Mungu akubariki. Shalom.